Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari ya kimataifa. Umoja wa Mataifa umesema unajiandaa kuanza tena kutoa misaada ya kibinadamu nchini Syria. Na gavana wa jimbo la North Carolina Pat McCrory ametangaza hali hatari mjini Charlotte kufuatia watu kufyatuliana risasi. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Umoja wa Mataifa umesema unajiandaa kuanza tena kutoa misaada ya kibinadamu nchini Syria siku mbili baada ya shambulio la angani lililoyalenga malori ya misaada na kuwaua watu 21 na kupelekea shughuli za ugawaji wa misaada kusimama. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA amesema zoezi hilo litaanza haraka iwezekanavyo na kwamba tayari msafara wa kwanza umeanza kupelekwa katika maeneo yaliyozingirwa vijijini mwa Damascus. Marekani na Urusi zimekubaliana kuongoza mkutano wa mataifa 23 yanayoiunga mkono Syria. Kumekuwa na taarifa za kutatanisha kuhusu ufyatuaji risasi uliotokea katika machafuko huko katika mji wa Charlotte, North Carolina, Marekani. Maafisa wa mji huo wamethibitisha kwamba mwanamume aliyepigwa risasi wakati wa maandamano ya jana usiku alikuwa katika hali mbaya, huku taarifa hiyo ikikinzana na ile walioitoa awali kwamba mwanamume huyo alikuwa amefariki wakati wa tukio la ufyatuaji wa risasi lililotokea wakati wa maandamano ya amani dhidi ya mauaji ya Marekani mweusi. Na barani Afrika, Wizara ya Kazi nchini Uturuki imewafuta kazi waliokuwa wafanyakazi wake karibu 785 kwa madai ya kuwa na mafungamano na Sheikh Fethullah Gulen anayeishi uhamishoni nchini Marekani, anayelaumiwa kupanga mapinduzi ya Rais Recep Tayyip Erdogan yaliyoshindwa mnamo mwezi Julai. Karibu watu 100,000 katika jeshi, utumishi wa umma, polisi na mahakama wamefutwa na wengine kusimamishwa kazi kuhusiana na jaribio hilo.